Nimepokea taarifa yao. Kwanza ni kampuni ya kizalendo ya Kitanzania kwa 100%, lakini pili wana uzoefu wa ujenzi wa hivi vivuko na meli kwa muda wa zaidi ya miaka 30, lakini pia ni mdau mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu katika kazi nyingi zilizofanyika hapa mshirika wake mkubwa ni TEMESA ambayo ni taasisi ya serikali. Lakini pia serikali leo nilikuja kuangalia hapa, ni mwendelezo wa ziara yangu. Tulikuwa Ukerewe, nilikuwa pia Sengerema kuangalia hivi vivuko, na ninayo taarifa kwamba hapa panafanyika ujenzi wa vivuko vyenye thamani ya shilingi bilioni 28, vivuko vitano ambavyo kimoja kitakuwa kule Magu, viwili vitakuwa kule Ukerewe na vingine vitakuwa nafikiri Sengerema na Misungwi. Kwa hiyo almost wilaya zetu hizi tano zitakuwa zimenufaika na mradi huu wa serikali. Nia kubwa ya serikali ni kusogeza huduma karibu na wananchi, kwa sababu sisi asilimia kubwa tuko kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo huduma ya usafiri wa namna hii ni muhimu sana. Na nilikuwa najaribu kuuliza uliza hapa, endapo serikali isingewekeza kwenye hivyo vivuko, wananchi wangekuwa wanataabika kupata usafiri. Ukienda Zanzibar ni maili karibu 45, lakini ukipanda boti kwenda kule Zanzibar utatoa zaidi ya shilingi 25,000 hadi 30,000. Lakini kwa kanda yetu ya ziwa, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao serikali umefanya ndani ya ziwa Victoria ili kurahisisha usafiri kwa wananchi, bei ya juu kabisa ya nauli ni shilingi 8,000, sehemu ambayo unasafiri masaa 3 kwa kutumia meli zetu na vivuko vyetu ambavyo viko chini ya TEMESA. Kwa hiyo ni kwa kuwa tu serikali haifanyi biashara, serikali inatoa huduma. Kwa hiyo ninampongeza pia Songoro kwa sababu vile vivuko vitano nimeviona kwa macho, utekelezaji wake unaendelea.
Sisi tunahangaika sana kutekeleza hii miradi kwa kama unavyoona tunachelewa kulipwa, lakini kazi haiwezi kusimama.
Sawa.
Tunafanya miradi mingi, tunafanya miradi ya Uganda, tunakusanya huku, tunakusanya huku kuhakikisha miradi hii isisimame hata siku moja. Tuna changamoto kubwa, tunapata harassment kubwa sana TRA. Lazima niliweke wazi.
Sawa.
Na actually linatufrustrate. TRA tumehamishwa kutoka Mwanza, tuko kwenye medium taxpayer Dar es Salaam office. Tunaletewa leo madai labda unadaiwa milioni 500 ambayo madai si sahihi, si halali. Kesho akaunti inafunga, baada ya wiki wanachukua hela kwenye akaunti. Hili swala linatufrustrate.
Sawa.
Mheshimiwa, tunaomba kwa nafasi yako.
Sasa wewe nitakukutanisha na TRA.
Tashukuru sana.
Sasa hilo sitalisemea hapa.
Sawa sawa.
Nitahitaji wewe na wahasibu wako au watu wako wa fedha niwaite watu wa TRA, halafu tutalizungumza, tutaweka sawa.
Ndio. Tashukuru sana. Nakushukuru sana.
Iko changamoto ya kumalizia installment ya malipo, angalau tupate bilioni 8 hadi bilioni 10 ili kumaliza vivuko vyetu ili viondoke hapa na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ni kuahidi kwamba tutakaa na Wizara ya Fedha, lakini pia tutakaa na Wizara ya Ujenzi ambayo hii TEMESA iko chini yake, na wewe tutakuinvite ili tuone nini cha kufanya na kuiomba serikali itoe fedha kati ya bilioni 8 hadi 10 kwa haraka ili vivuko vyetu hivi vitano viweze kurejea. Mtakumbuka jana tulikwenda kule Ukerewe na wananchi wanalalamika kivuko chetu kile kimekuwa kidogo hakiperform vizuri kwa siku mbili tatu hizi na zimika zimika engine, lakini dawa kubwa ni kivuko chao hiki ambacho kiko hapa ambacho kina thamani ya shilingi milioni 892 jumlisha dola milioni 2.1, almost 7 billion kwa ajili ya pale Ukerewe. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba serikali imesikia kilio chako. Tutawasiliana na Wizara ya Fedha na Wizara ya Ujenzi, na wewe pia utakuwepo, ili fedha kiasi kilichobakia kilipwe, ili na wewe uwekeze kuweka hivi vivuko ndani ya maji viweze kwenda kuhudumia wananchi.
Lakini kule jana Ukerewe walituambia vivuko vinavyotumika sasa, wakati wa jua wanapata jua kali, wakati wa mvua wanapata mvua. Lakini nataka niwahakikishie wana Ukerewe, leo nimekagua kivuko chao ni cha kisasa mno. Kwanza kitakuwa na uwezo wa kubeba tani nyingi, tani 170, almost magari mangapi manager?
170, magari 22.
Magari 22. Lakini kitaweza kubeba abiria zaidi ya 800. Kwa hiyo ni kivuko kikubwa, lakini kwa structure ya sasa kina shedi mzuri, itakuwa kama boti za kisasa za kwenda Zanzibar na maeneo mengine.
Kwanza kabla ya yote, nataka nitoe shukrani kubwa sana kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuja kutembelea karakana yetu hapa na kujionea maendeleo ya miradi hii. Hii miradi ni miradi mkubwa. Sisi tumepata bahati ya kupewa dhamana ya kutekeleza hii miradi. Kwa hiyo hatuna budi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kushukuru serikali, kushukuru Mheshimiwa wetu mpendwa, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa kweli mimi naweza kusema Tanzania ukilinganisha na East Africa ni nchi imethubutu kuhakikisha wananchi wake wanapata vivuko katika maeneo yote. Tunafanya kazi Uganda na Kenya. Kwa kweli tunabidi tujivunie kuwa na serikali ambayo imeamua kutoa huduma ambayo ni sahihi kwa wana Ziwa Victoria. Pamoja na hiyo, naomba tu nitoe shukrani na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaahidi kwamba hii kazi itafanyika kwa weledi mkubwa na kwa muda ambao tumekubaliana katika mkakati na mkataba.
Mpaka sasa hali ya vivuko ni nzuri. Tunasema ni nzuri kwa sababu operation yake ilivyo, hizi breakdown sio kwamba na mazingira hatarishi ya uvushaji sasa hivi yamepungua kwa sababu vivuko vingi vimekarabatiwa. Kwa hiyo hali ya uvushaji kwa kweli sasa hivi ni nzuri kabisa, kwa sababu vivuko viko safi na vimekarabatiwa, ni vizima, viko vizuri. Lakini tunategemea kwamba tukishajenga hivi vingine itaenda kuimarika zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba hivi vinavyojengwa vimezingatia hatua zote za kiusalama za uvushaji wa wananchi. Kwa hiyo kwa mazingira tuna imani kuwa usalama utaimarika zaidi kwa sababu vina uwezo mkubwa na pia vina size kubwa ya uvushaji.
Labda assurance yako sasa kwa wananchi wa Ukerewe ambapo malalamiko yao sio ni kivuko kile cha Kisorya Rugezi.
Ni kweli kivuko chao kwanza tunakijenga hapa pia ambacho ni tani 170. Tunaposema tani 170 maana kina uwezo wa kubeba watu 800, 400 ambao wamekaa, 400 ambao wamesimama na magari 22. Tofauti na kile kilichoko pale. Kilichoko pale ni tani 75. Sasa hiki unaweza kuona ni mara mbili ya kile kilichoko pale. Kwa hiyo tunakia kwamba baada ya muda sasa kikishaenda pale wasiwe na shaka, wawe na amani kwa sababu wako salama kabisa.